Cry ya na tuambie kidogo kuhusiana na nyimbo hii, nani kaiandika? Ni wewe pekee yako umeiandika au ni mtu fulani kakuandikia nyimbo hii?
Ya nyimbo hii nimeiandika, lakini kuna yani ya mara kwanza kwanza nimeandika nyimbo hii ikaonekana kwamba kuna mambo mengi ya kwenda sawa, kuna mambo ya kama kufanya ma rim ya kwenda sawa, ya vina vikuenda sawa.
Kama mambo gani ambayo hajakaa sawa? Yeah. Vina.
So nimecall brother moja anaitwa Kagenda Trezor Shuja. Ya yeye ndo amenisaidia kupanga nyimbo yangu vizuri sana.
Wa Mashujaa Music.
Mashujaa Music, yes.
Ndio mtu ambaye amekupangia maneno sawa sawa, maneno yakaenda ipasavyo.
Sawa sawa kabisa. Yes sir.
Ya, na sijui kama kwenye, unajua kwenye makanisa, kwenye imani watu wanaamini ya kwamba mziki ule mziki wa Injili ule mziki ambao watu wanaimba polepole, lakini unakuja zile staili za kuchana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui wanachukuliaje kwa wale watu ambao wameokoka kwenye makanisa, wanachukuliaje nyimbo kama nyimbo yako?
Ya, mi nashukuru Mungu sana kwa sababu kwanza watu wanaichukulia vizuri jambo kama hilo. First kwanza kwa kanisa langu kwanza wananisupport, wananiambia kazana na wengine.
Shule, project zipi ambazo umeandaa huko mbele kimziki?
Yes sir. Ya, baada ya shule nina project kwanza ya kufanya zingine na nyimbo kama mbili. Ya, nimewambia kwamba kuna ingine nyimbo ambayo iko kwenye studio nasema ananipenda. Ya, ninataka tena kufanya ingine nyimbo nasema my number one.
My number one.
Yeah, my number one.
Na itakuja kwa hii style ya kuchana tu hivi.
Ya, ni kuchana kwenda mbele kabisa.
Ya, tukizungumzia kidogo kifamilia, kijamii, sijui wewe kama mtoto wa kike ni vitu ambavyo hatuvizoee hasa hasa katika mziki wa Injili.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sijui familia inakuchukuliaje? Jamii kwanza, tunaweza jamii kifamilia inakuchukuliaje?
Ndio. Inachukua kama kitu kawaida kwa sababu kama Mungu amekupa, amekupa, yes, yeah. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia kitu ambacho kiko different sana kwa sababu kabla kwanza nianze mziki nimeanza na chorus, kuimba chorus.
Yeah.
Lakini baadaye nimekuja nikagundua kwamba nina kingine kipaji Mungu amenipa. Yanapaswa kukitumikia. Ndio wananielewa tu. Yeah.
Na hii style ya kuchana au huu mziki wa kufoka, unaona kuna watu ambao wanautafsiri ya kwamba ni mziki wa wahuni au hip hop, mziki wa kufoka.
Yeah. Yeah. Yes sir.
Ya, sijui nani ilikuwaje? Na tutende pande za hapo Rebecca, kisha baadaye baada ya dakika chache na kumpokea mgeni kwa siku ya leo, tupate kibao chake, kisha baadaye tende kumpokea mgeni wetu wa siku ya leo. Acha tusikie kibao chake ambacho kimekuja kuweka rasmi leo. Ya, pate kibao hicho, kisha baadaye tuenda kusikia mengi na yale ametuandalia kwa siku ya leo.
Bado sina manaja, lakini ninaye mtu ambaye ananishika mkono, ananisukuma, ananisaidia kwa mambo tofauti.
Anaitwa jina la Eloheeka na kipindi Ongea Sanaa.
Yeah.
Ya bado na kibao hicho mnavyosikiliza mpenzi msikilizaji.